Tarehe ni 5 mwezi wa 9 mwaka wa 2024. Ni siku yangu ya mwisho ya kupumua hewa ya dunia au sayari hii. Ingawaje hatukupatana nikupe mkono wa buriani, ila ninayo matumaini ya tai kwenye mti ya kwamba tutaonana paradiso. Mama, narudi nyumbani, usilie sana. Niko mikononi mwa baba yangu. Najua ni uchungu kwenye moyo wako. Yaani uchungu wa mwana aujuaje ni mzazi. Kwanza ukumbukapo nilivyokutesa kwenye mikono yako. Sikulia, sikuugua, kujichafua nako. Nikubali nipumzike kwa amani mama. Ingawa hutaniona tena, tulisafiri tukiwa wana 20, wengi kwenye safari hii. Mama, siko peke yangu. Huku maisha ni matamu kama halua, sisemi asali. Tulipokelewa na malaika wengi kwenye lango la mbinguni. Tulimuona mtumishi Abrahamu, Sarai, Musa. Wote walinipokea kwa furaha na bashasha nyingi isiyo na kifani. Hakuna kuchoka wala kilio tena mama. Salimia ndugu yangu, umwambie afanye bidii katika jambo afanyalo. Umwambie aniweke kwenye maombi, nami sitawasahau, kwa kuwa damu ni zito kuliko maji. Aidha, ndugu mui heri kuwa naye. Mwambie asome kwa bidii, hata kama elimu yangu ilifika mwisho. Ndoto zangu zote zilikatizwa ghafla. Kicheko, furaha, tabasamu yangu itakuwa kumbusho mama. Bado nakupenda unapo ni hata. Tazama picha ya mwisho niliyopigwa nikiwa na sare za shule. Ikiwa nilikukasirisha, naomba msamaha wako mama. Najua mie mwanao nitadumu kwenye moyo ama akili yako. Waambie marafiki, ndugu, walimu wangu wapendwa, kwa heri. Wakikuuliza, wafahamishe safari yangu ilikuwa ya ghafla kama ajali, na ilikuwa ya lazima ambayo nisingeweza kuhata. Na waombea mema kila mmoja. Kazi ya Mungu haina makosa. Kila mtu na siku yake, na ifikapo siku ya kiyama hakuna wa kuipinga. Mimi nilitangulia kwenye siku yangu ya kunipumzisha. Muniimbie, amani nimeilinda, mwendo nimeumaliza, ingawa mapema sana. Mwalimu wangu wa Kiswahili, naomba ubarikiwe sana. Mengi ulinifunza, nikajua kuandika insha ya masimulizi na tena za maelezo. Nikajua kuvaa nilivyokuwa nimevaa siku ile. Kazi yako ilikuwa safi bila makosa. Madaftari yangu yafikie mama na baba. Waambie nilikuwa mwanafunzi mzuri, mpenda amani. Kwaherini, tutaonana tena Mungu akipenda.
Hili limeniliza sana, hili.
Chaneli ya Pamoja Tuboreshe Kiswahili ni mojawapo ya chaneli iliyobobea katika kufunza, Kukumbusha pamoja na kuburudisha. Hadi wakati mwingine, kwa heri. Nimekuwa mwalimu wako Ayubu Mwiti. Ikiwa wahitaji msaada wowote ule, niweze kufikia 0717028334, nami nitakusaidia.